Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha azimio la kutaka kusitisha mapigano mara moja huko Gaza baada ya Marekani kujiepusha kutumia kura yake ya turufu kubadili msimamo wake wa hapo awali. Azimio hilo pia linataka kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa mateka wote. Baraza hilo lilikuwa limekwama tangu vita vianze mwezi Oktoba na kushindwa mara kwa mara kukubaliana juu ya wito wa kusitisha mapigano hayo. Hata hivyo, Marekani inaashiria kuongezeka kwa tofauti kati yake na mshirika wake Israel kuhusiana na mashambulizi ya Israeli huko Gaza. Washington imeikosoa Israeli kutokana na kuongezeka kwa idadi ya vifo huko Gaza, ambapo zaidi ya watu 32,000 hasa wanawake na watoto wameuawa katika mashambulizi ya Israel kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo linaloendeshwa na Hamas. Marekani pia imeshinikiza Israeli kuhakikisha msaada unafikishwa Gaza, ambako inasema wazi kwamba wakazi wote wanakabiliwa na kiwango kikubwa cha uhaba wa chakula. Umoja wa Mataifa umeishutumu Israel kwa kuzuia misaada. Israel imeulaumu Umoja wa Mataifa ikishutumu kwa kushindwa kutekeleza usambazaji. Hayo yanajiri baada ya azimio hilo kushindwa kupitishwa hapo jana, ambapo Urusi na China zilipinga Marekani. Jana azimio lilishindikana kwa sababu Marekani ilikuwa inataka vita ikomeshwe halafu baadaye mapigano yaendelee, na hapakuwa na sababu ya msingi, hapakuwa na jambo lolote lililokuwa linaonesha nia thabiti ya Marekani kukomesha mapigano huko Gaza. Urusi ikitumia kura yake ya turufu na China ikitumia kura yake ya turufu zikapinga Marekani kuendelea na jitihada zake. Ndio maana leo hii Marekani imebadili kauli yake na ikaamua kwamba haitotumia kura ya turufu. Wakati huo huo, Israeli wamechukia. Waziri Mkuu wa Israel amechukia. Israel yagairi ziara ya wajumbe mjini Washington baada ya Marekani kubadili msimamo. Imebadili msimamo kutokana na kile walichokuwa wameongea. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amegairi rasmi ziara ya wajumbe wa Israel katika ikulu ya White House wiki hii. Wa Israel walitegemewa kwenda Marekani wiki hii kuongea na uongozi wa nchi ile. Katika taarifa iliyotumwa mtandaoni na shirika la utangazaji la Umma Rakan, ofisi ya waziri mkuu ilisema kuwa uamuzi huo ulifanywa kutokana na mabadiliko ya msimamo wa Marekani. Hapo awali Netanyahu alitishia kusitisha ziara hiyo ambayo inakuja kabla ya mashambulizi ya ardhini yanayotarajiwa na Israeli huko Gaza, ambapo utawala wa Biden umepinga. Utawala wa Biden unapinga mashambulizi ya ardhini huko Gaza katika mji wa Rafah. Marekani imesikitishwa na kitendo cha Israeli kukatisha Marekani imesikitishwa na kitendo cha Israeli kukatisha safari ya wajumbe wake nchini Marekani. Marekani imesikitishwa na kitendo cha Israeli kusitisha safari za wajumbe wa Israeli kwenda Washington. Baadhi ya majibu sasa kutoka kwa Marekani kuhusu Israeli kugairi ziara ya Marekani wiki hii ni kwamba msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby anasema Marekani imesikitishwa sana baada ya Israeli kukataa kutuma wajumbe wake Washington ili kufanya mazungumzo kamili juu ya mashambulizi ya Israel yaliyopangwa kufanyika Rafah. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.